Falamma dakhalu alaihi, watakuja kusema huko katika aya zinazokuja, Allah anatusimulia falamma dakhalu alaihi, zama walipoingia kwa mfalme Yusuf, waziri mkuu, qalu, hawa ndugu wamekuja hali ya kuwa hali zao ni duni. Walisema ya ayyuhal azizu, ewe muheshimiwa, masana wa ahlana aldhurru, sisi na familia zetu tumefikwa na madhara, njaa, hali ngumu sana. Wajiina bibidhaatin muzjatin, tumekuja na kachara, hatukuja na bidhaa zenye thamani, tumekuja na bidhaa kachara. Faaufu lana alkaila, pamoja na yote tunakuomba muheshimiwa, tukamilishie kipimo cha ujazo. Watasaddaka alaina, tunakuomba utusadakie tu, ututasaddakie, lakini tulichokuja nacho kwa kweli hakitizamiki wala hakikubaliki. Inna Allaha yajzi almutasaddiqina, hakika ya Mwenyezi Mungu huwalipa malipo mema wale wenye kujitolea katika mambo ya kheri, wale wenye kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu huwalipa malipo yaliyo bora duniani na akhera. Huwa Mwenyezi Mungu anawalipa. Sio kama kwamba hawa ndugu zake Yusufu hawaijui dini, wanaijua dini, wanatoka katika familia ya mitume. Hata iko riwaya hawa ndio wale asbati katika kizazi cha mzee Yakubu na Isaka. Lakini pamoja na hivyo, hasadi iliwatangulia mbele, ikawafanya haki zote waziweke nyuma na wasizione. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kujitolea katika mambo ya kheri. Qala, hapa ndipo mzee Yusufu akasema, hal alimtum ma faaltum bi Yusufa, kumbukumbu mnazo, mulimfanyia nini Yusufu nyinyi? Wa akhuhu, na ndugu yake. Hal alimtum ma faaltum bi Yusufa wa akhihi, na kile mulichomfanyia ndugu yake mnakikumbuka vizuri. Idh antum jahilun, wakati ule mkiwa wajinga na wapumbavu. Qalu, hapa walivyovuta sura kumuangalia vizuri, wakaja wakasema, a innaka la anta Yusuf, kwa hakika ni wewe, taukidi, sio mwingine, wewe ndiyo Yusufu mwenyewe. La anta Yusufu, wewe ndiyo Yusufu mwenyewe bila shaka yoyote. Ndipo aliposema Yusufu, ana Yusufu wa hadha akhi, mimi Yusufu na huyu ndugu yangu. Kwa hivyo aya hizi tulipoendelea nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anasema akiyanukuu maneno ya ndugu wa akina Yusufu, wanasema ya abana malana la taamanna ala Yusufa, baba yetu una tatizo gani mpaka umefika mahala hutuamini kwa ndugu yetu? Wa inna lahu lanasihun, ili hali sisi kwa maslahi ya ndugu yetu, kwa faida za ndugu yetu tunamtakia kheri. Arsilhu maana ghadan, namkuomba au tunakuomba mpeleke pamoja na sisi kesho. Yartaa wa yalab, Wa inna lahu lahafidhun, tutamhifadhi ndugu yetu. Maneno mazuri sana, maneno ya upenzi, lakini sio kila maneno matamu yanakuwa ya kweli, eh? Sio kila maneno matamu yanakuwa maneno ya kweli, wala sio kila kiapo kinakuwa kiapo cha kweli. Hata kama mtu utamuona amenyanyua msahafu wa Mwenyezi Mungu, isikuaminishe kwamba kunyanyua msahafu wa Mwenyezi Mungu ndiyo anamaanisha aliyeunyanyua, anaunyanyua katika maana ya haki na ya kweli. Sawa. Wa inna lahu lahafidhun. Qala, mzee anawambia, inni la yahzununi an tadhhabu bihi, na kuwa na huzuni kubwa kuondoka naye kijana wangu. Wa akhafu an yaakulahu dhiibu wa antum anhu ghafilun. Vijana wakapata pointi hapo. Tunakwenda pamoja. Qalu, wanasema vijana, la in akalahu dhiibu, ikiwa ndugu yetu ataliwa na mbwa mwitu, wa nahanu usbatun, hali ya kuwa sisi tu wengi, tutamvamia huyo mbwa mwitu ili kumuokoa ndugu yetu. Inna, hakika yetu sisi, la khasirun, itakuwa ni watu tuliokula hasara, kwamba sisi na uwingi wetu tumuache ndugu yetu kipendwa analiwa na mbwa mwitu. Maneno mazuri sana. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u, wakakubaliana an yaj'aluhu fi ghayabati ljubbi, kwamba sasa wamuingize katika pango la kisima. Ay azamu wattafaku ala ilqaihi fi ghauri ljubbi, kwamba sasa wamtupe katika lile pango la kisima. Wa auhaina ilaihi, hapo tukapeleka wahai kwa Yusufu alaihi salam, latunabbiannahum biamrihim, utakuja kuwapa habari ndugu zako hao jambo lao wanalolifanya, hadha wa hum la yashurun, ili hali wao wenyewe wakiwa hawajui. Ai auhaina ila Yusufa, tulipeleka wahai kwa Yusufu, latukhubiranna ikhwanaka, utawaeleza ndugu ya zako, bifiilihim hadha, kitendo chao hichi, alladhi faaluhu bika, ambacho wamekufanyia. Wa hum la yashuruna fi dhalika alwaqt, na wakati huo watakuwa hawafahamu annaka Yusufu. Wa faidatu hadha alwahyi, faida ya wahai huu aliyopelekewa Yusufu wakati anatupwa katika ghayabatul jubbi, tambihun taanisun wa taskinu nafsihi, taanisuhu wa taskinu nafsihi, kumliwaza, wa izalatul ghammi, na kuondosha jakamoyo, wal wahsha, na upweke, an qalbihi, kuutoa katika moyo wake, biannahu sayahsulu lahu alkhalasu, anaambiwa hapa utaokoka, min hadhihi almihna, kutokana na mtihani huu ambao ndugu zako wamekufikisha. Wajau abahum ashaa, vijana washafanya mipango yao na wameweka mikakati yao, wakatengeneza mbinu zao za kutaka kuthibitisha mbele ya mzee wao kwamba ndugu yao ameliwa na mbwa mwitu. Lakini Mwenyezi Mungu siku zote, mtu akiwa mbabaifu, mtu akiwa muongo, huwa hampi njia zote zikamilike ili uongo wake usiweze kudhihiri. Atafanya uongo 99%, lakini 1% itabakia, anaibakisha Mwenyezi Mungu Ili wale atakao kuja kuwaongopea akwame yule mtu, wajue kwamba huyu ni muongo. Hata hisabu zinaweza zisiwe sawa katika jambo fulani. Umefahamu? Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wajau abahum, wakaja kwa baba yao ashaa, wakati wa jioni, yabkuna, wanalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake moja anasema mtu akiwa mkorofi na shakii, ukienda katika Mukhtari unaikuta adraka ainaihi, huwa anayadiriki na kuyaweza macho yake. Fabaka, akalia. Anaweza akalia mtu kilio kama kafiwa na mkewe vile, kilio kile cha kwikwi kabisa, kumbe ni muongo, anataka kukuibia. Ushafahamu eh? Mtu akiwa shakii, mtu akiwa mkorofi huyadiriki macho yake. Fabaka, akalia kwa macho hayo, matasha, wakati wowote anaotaka. Unaweza ukamwona analia kilio cha kumbembeleza watu wakaitana, kumbe yeye yuko katika mpango mwingine kabisa. Ushafahamu? Kwa hivyo walipokuja vijana hawa yabukuna, wamekuja wakiwa wanalia. Airajau ila abihim, walirudi kwa baba yao, wakta al-ashai, wakati wa usiku au jioni. Ashau wakati wa jioni, usiku, yote inaingia ashaa Lailan, walirudi wakati wa usiku, wa hum yabukun, hali ya kuwa wanalia. Machozi. Ruya, pamepokelewa annahu lamma sami'ahum Yaqubu, alipowasikia mzee Yaqubu bukaahum, kilio chao, fazia, mzee alifadhaika, mboni wanarudi wanalia. Waqala, akawauliza, ma lakum ya baniya, mna nini watoto wangu mpaka mnalia? Wa aina Yusufu, na Yusufu yuko wapi? Qalu, wakapata nafasi sasa ya kusema, wakasema ya abana, ewe baba yetu, inna dhahabna, sisi tulikwenda zetu katika msafara huu, nastabiq, tukawa tunafanya mashindano, ima mashindano ya kupiga shabaha au mashindano ya kukimbia. Nastabiq, tukawa tunafanya musabaka, aina tasabaku fil adwi, katika kwenda mbio, au natasabaku firrami, tukawa tunashindana kupiga shabaha. Watarakna Yusufa, tukamuacha Yusufu kwa kuwa ni mdogo, inda mataina, pale tulipoweka mahitaji yetu na nguo zetu. Sasa tulipokwenda huko huku nyuma, fa akalahu dhiibu, akaliwa na mbwa mwitu. Pointi ile mzee mwenyewe aliyoiweka Fa akalahu dhiibu, akaliwa ndugu yetu na mbwa mwitu. Wale wenye tafsiri huu ukurasa wa pili kuna neno hapo ameliandika mwana wazuoni huyu lataifa, ndiyo latifatun, sio imekuja kama hivyo, sioni vizuri. Anasema muandishi, uruya, pamesimuliwa kisa hicho, anna mraatan, kwamba mwanamke mmoja, upande wa kulia wako Shekhe Manga hapo hapo hapo, anna mraatan, mwisho wa hiyo tafsiri hizo, kama unataka kuingia katika warawadatu juu yake hapo, anasema ruya anna mraatan, Pamepokelewa mwanamke mmoja, tahakamat, alipeleka kesi ila Shuraihi, alipeleka kesi kwa kadhi anayeitwa Bwana Shuraihi. Fabakati, wakati kesi inaendelea, mama alilia sana. Fakala Shaabiyu, mwana wazuoni mwingine Alimamu Shaabi akasema, ya aba Umayya, ewe baba yake Umayya, ama taraha tabki, humuoni huyu mama analia? Atakuwa mkweli tu huyu, kilio chake kinafahamisha kwamba huyu ni mkweli. Faqala Shaabiyu, ndiyo akasema Shaabiyu akasema, laqad jaa ikhwatu Yusufa yabukun, walikuja ndugu zake Yusufu wanalia. Wa hum dhalamatun kadhabatun, hali ya kuwa ni madhalimu tena waongo, lakini wakawa wanalia wao. Sawa. La yambaghi lilinsani an yaqdhiya illa bilhaqi, haitakikani kwa hakim, haitakikani kwa kadhi kutoa maamuzi kwa kumuangalia mtu alivyo, ukamkuta mnyonge sana au ukamkuta mpaka analia kwa kwikwi. Itafute haki, umuhukumu mtu kwa haki. Kwa kulia tu. Hata ndugu zake Yusufu walikuja wanalia, hali ya kuwa wao ndio madhalimu. Tumefahamiana eh? Na kulia tu hiyo silaha yake mwanamke, ushafahamu? Kulia hata hiyo isikushughulishe. Anaweza akalia kwikwi, kumbe yeye ndiyo aliyekosea eh? Kwa hivyo shekhe anatufundisha hapa kwa mnasaba wa kisa hichi, unapokuwa katika nafasi ya maamuzi kama baba kwa watoto wako, labda mtu na mkewe, watoto wako wamegombana, kama mzee wa mtaani wamekuja mtu na mkewe, lakini mke akawa analia, wewe hakim usiangalie machozi yake, itafute haki kutokana na dalili mpaka ufike katika haki. Machozi yasikushughulishe. Ikhwatu Yusuf jau yabukun. Tumefahamiana? Ndugu zake Yusufu walikuja wanalia. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hivyo wanamwambia baba yao, ya abana inna dhahabna, sisi tulikwenda zetu, nastabiq, tukifanya mambo ya musabaka na mashindano, watarakna Yusufa, tukamuacha Yusufu, inda mataina, mbele ya nguo zetu, vyakula vyetu, tukamuacha hapo. Faakalahu dhiibu, ndipo alipoliwa na mbwa mwitu eh? Aitarakna Yusufa inda thiyabina, tulimuacha Yusufu mbele ya nguo zetu, wa hawaijina, na mahitaji yetu mbalimbali, liyahfadhaha, yeye avihifadhi vitu hivyo. Fajaa dhiibu, akaja mbwa mwitu, faftarasahu, akamuinda. Walijuaje na wao walikuwa hawapo kwamba aliyekuja kumla ni mbwa mwitu? Sawa, watu wanaishi na maneno eh? Maneno yako mwenyewe yanaweza yakatumika na watu. Kuwa makini unapotaka kuzungumza. Sawa. Tayib,